Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Bilioni Cristiano RONALDO ameposti gari aina ya ROLLS-ROYCE Cadillac fulani hivi mpya kabisa ambayo ameinunua siku ya juzi na kuweza kushare na sisi kwenye mtandao mama zaidi wa Instagram. Sasa hii gari ambayo ameiposti ni gari kama ambayo DiamondPlatnumz pia amenunua, na of course tumetazama mambo mengi na niko tayari kukusogezea vitu vyote kuanzia namna ambavyo tairi zipo. Kama mnakumbuka tairi za DiamondPlatnumz walikuwa wanasema kwamba ni kipara. Of course kwa gari hii ya Cristiano RONALDO pia gari inaonyesha tairi zake pia ni kipara. Sasa shida ni nini? RONALDO ameandika mambo mazito, lakini pia niko tayari kukusogeza karibu na hii update ambayo imenifikia muda mfupi. Kwa wageni, make sure unakuwa ni sehemu ya HAS Billion, lakini pia karibu, make sure umesubscribe na umebonyeza alama kikengere ili tuweze kuipata hii story kwa pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion ni mchezaji maarufu anayefahamika kwa jina la Cristiano RONALDO, mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa hivi duniani kote ndio mchezaji ambaye amefanikiwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Najua kuna wale ambao pia wamekuwa ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, lakini pia sio mitandao tu ya kijamii, wamekuwa wanaenda mbali zaidi na kwenda mpaka kwenye maisha halisi ya watu. Najua watakuwa wanalifahamu hili ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni maarufu na wamejaliwa pia umaarufu mkubwa, lakini kwa upande wao bado hawajafikia umaarufu ambao Cristiano RONALDO ameweza kupata kwenye ulimwengu wa mpira. Kwenye ulimwengu wa mpira, Cristiano RONALDO amefanikiwa kuwa na wafuasi zaidi ya milioni 315,000 nitaka nikwambie za Kimarekani ama za Kitanzania, hata za kilugha chenu. Yaani hii ni namba idadi kamili ambayo anayo kwenye upande wa wafuasi kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye mtandao mmoja tu huwa Instagram, ambapo ana wafuasi wapatao milioni 315. Sasa Cristiano RONALDO bwana ameweza kuiposti gari hii ambayo inafanana na ile ambayo DiamondPlatnumz ameweza pia kuiposti na kuinunua, na mara baada ya Cristiano RONALDO kuweza kuiposti akaongeza pia ujumbe hapa ambao ulikuwa unasomeka hivi: Decision day, yaani haya ndo maamuzi yangu ya siku, kuweza kuichukua ROLLS-ROYCE na kuweza kuiweka kwenye mtandao wake mama zaidi wa kijamii, ambapo naambiwa kwa sasa hivi Cristiano RONALDO ameweza kuingia kwenye rekodi ya kuwa watu waliojaliwa kuwa na magari makubwa, lakini pia magari mengi ya kifahari kuliko vile ambavyo sisi tunaweza tukawa tunafikiria. Gari karibia zote ambazo wana HAS Billion wamekuwa wakiziona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye movies, kwenye maisha ya masuperstar ambao wanawafahamu wao, asilimia kubwa ya gari hizo pia Cristiano RONALDO anazimiliki na zimekuwa ni sehemu mojawapo pia ya vitu ambavyo yeye anavimiliki, na ni kawaida sana kwa upande wake kuweza kuwa na umiliki wa vitu kama hivyo, kwa sababu amekuwa pia ni sehemu ya vipenzi vya magari. Kama unasikia kwamba kuna watu ambao wanapenda magari, basi pia unaambiwa Cristiano RONALDO ni sehemu ya watu ambao wanapenda sana magari. Na kwa sasa hivi unaambiwa hii posti ni miongoni mwa posti ambazo zimependwa zaidi na watu, na mpaka sasa hivi posti yake ina like zaidi ya milioni 11, na ndani ya masaa 4 ambapo alikuwa ameposti ilikuwa na likes zipatazo zaidi ya milioni 7. Na unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni sehemu ya watu ambao wamejaliwa kuwa na ushawishi, watu wenye majina yao, watu wakubwa na ukubwa wao. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kulingana na hili ambalo limeweza kujitokeza, unaambiwa gari hii ya Cristiano RONALDO imeingia pia kwenye listi ya magari maarufu ambayo yeye anayo. Lakini utofauti wa hii na gari zingine ni kwamba hii gari imenunuliwa pia na ni toleo la mwaka 2021. Kwa wale ambao wanafahamu ni kwamba hii gari ni sehemu ya gari ambazo ziko kwenye kampuni ya ROLLS-ROYCE, na kwa wale ambao wanafahamu majina zaidi wanaita ROLLS-ROYCE Sedan Phantom EWB ambalo ni toleo la mwaka 2021. Kumbuka DiamondPlatnumz ni ROLLS-ROYCE ambayo pia na yenyewe ni tofauti na hii, ni ROLLS-ROYCE Cullinan ambayo yenyewe ni ya mwaka 2000 pia na 21. Hazina tofauti sana kwa mionekano, lakini pia hazina tofauti sana kwenye upande wa tires, hazina tofauti sana kwa mbele na aina kila kimkonga, zote ziko sawa kwenye upande huo. Lakini pia Cristiano RONALDO nikwambie kwamba ni sehemu ya watu ambao wanamiliki magari ya gharama kubwa sana kuliko kawaida. Na kwa sasa hivi unaambiwa gari hii ambayo ameinunua yenyewe ni gari yenye pesa kubwa, inazidi hata DiamondPlatnumz kwa upande wa gharama, kwa sababu hii tathmini yake inasema kuwa ni USD 1.1 million, ambao hii ukirudisha kwenye pesa ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 2.5 kabla ya kodi. Kwa hiyo mpaka baada ya kodi mpaka inatua nyumbani kwake, unaweza kukuta gari imeweza kushuka mpaka bilioni 2.7.8 huko pesa za Kitanzania. Lakini pia ameweza kuongeza hii gari kwenye garage yake, ambapo naambiwa kwa sasa hivi Cristiano RONALDO anamiliki magari ambayo ni zaidi ya magari yenye pesa za Kimarekani milioni 23. Na ukisema milioni 23 unazungumzia pesa ya Kimarekani. Ukileta kwa Tanzania, gari zake zote zina thamani ya pesa ambazo ni sawa na bilioni 54.2 ya Kitanzania. Narudia, bilioni 54.2 ya Kitanzania, idadi ya magari ambayo anamiliki. Na miongoni mwa magari ambayo pia anayo ni mfumo wa, kuna gari ambayo ni Ferrari Monza Toleo ambao kama mlishawahi kulisikiza, hii ni moja kati ya gari ambayo inamilikiwa na watu 10 tu duniani kote. Yaani dunia nzima watu 10 tu ndo ambao wanamiliki gari ya aina hii. Inafahamika Ferrari Monza, ni moja kati ya watu ambao wanamiliki gari kama hiyo. Lakini pia hii ni moja kati ya gari ambayo alinunua kwa zaidi ya bilioni 4.4, ambayo hiyo ni pesa tukileta kwenye bajeti ya baadhi ya nchi za Afrika, hey, maisha ya watu yanapona. Bilioni 4.4 ambayo ilikuwa na thamani ya USD ambayo ilikuwa ni kama 1.9 million. Lakini pia moja kati ya correction ya magari ambayo anayo kwa sasa hivi, anamiliki gari aina ya Bugatti, anamiliki gari aina ya Mercedes G-Wagon Brabus, lakini pia anamiliki gari aina ya Bugatti nyingine Bugatti Chiron, ana Bugatti inaitwa Veyron, ana Lamborghini, ana ROLLS-ROYCE Cullinan ambayo hii ndio DiamondPlatnumz amenunua, lakini pia ana gari aina ya Ferrari F12 TDF, ana Range Rover Sports, ana Mercedes, ana AMG, lakini pia ana magari mengi sana mpaka ana Bentley Continental, lakini pia ana hii Ferrari Monza ambayo ndo gari inayomilikiwa na watu 10 tu duniani kote, yenye thamani ya zaidi ya bilioni 4.4 pesa ya Kitanzania, ambao ni sawa na uwiano wa pesa ambao ni kama 1.9 million pesa ya Kimarekani. Kwa hiyo ni hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion kuhusiana na DiamondPlatnumz kununua hiyo gari. Leo hii tunaona pia kwa upande wa Cristiano RONALDO anamiliki gari kama ile ile. Inakupa picha gani kwa upande wako wewe, unaliona vipi hili? Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya wewe mwana Has Billion ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uzidi kuwa sehemu ya wana Has Billion ambao tutakuwa tunakusogezea update zote ambazo tutakuwa tumezipokea, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kuwa sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.